Atwoli kuja.
Nasikia hiyo wimbo? Hiyo wimbo kwa Kibaluya inasema ebindu bichenjanga.
Haya.
Maana yake vitu hubadilika, mambo hubadilika, saa hubadilika, siku hubadilika, mwaka hubadilika. William Samoei Ruto, siku moja nilimuuliza, wewe unasema baba hawezi kupanda mlima, wewe ni mtoto ya Wangoi, wewe ni mtoto ya Wamboi, wewe ni mtoto ya Wanjiku, baba yako ni Macharia, baba yako ni Waweru. Shenzi sana. Unasikia? Ala, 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 ala. Unasikia? Mimi sitaki kuwa MCA. Mimi sitaki kuwa MP. Mimi sitaki kuwa senator. Mimi sitaki kuwa governor. Mimi sitaki kuwa president ama deputy president. Kwa ajili watoto wenu ambao ni wafanyikazi walinipa kazi, ndio sababu mimi natembea na Mama Martha na baba, ni ya kwamba wakati nchi hii hapa hapa Ruringu nani ametaja kidogo, wakati viongozi wa wafanyikazi walikuwa ndani, wamewekwa ndani hizo miaka za mbele kabla ya mwaka wa 63 ya uhuru, ni vyama vya wafanyikazi ndio vilipigania uhuru wakiwa Kiburi House huko Nairobi. Mmoja wao akiwa Fred Kubai kwa mmoja wao, na wale wengine walikuwa mbele wakina Tom Mboya, nasikia wale walikuwa wanauliza wakina Vicky Wachira, najua mzee Raila anamjua Vicky Wachira ambao walikuwa katika trade union hapa. Na sisi tunasema hivi, hatuwezi kuketi tukingojea tuletee William Samoei Ruto kwa ajili ataiba mali yote ya Kenya. Kwa mfano, haki ya Mungu, yeye ni muongo, mimi ni Mkatoliki na Mwenyezi Mungu. William Samoei Ruto ni muongo. Jana kwa television anasema mimi sijatukana mtu mshenzi. Na yeye alipokuwa London, unajua mimi tulikosana na yeye kwa ajili alitaka kuiba pesa ya NSSF. Ha? Mnasikia? Na nikakataa, nikaweka miguu chini. Alikuwa London akasema, akaulizwa na waandishi wa habari wazungu, wakamuuliza, "Mr. Deputy President, what disagreed with the leader of the trade union movement in Kenya, Mr. Francis Atwoli, who is also the vice president of the International Trade Union Confederation?" Akasema, "That man is a stupid man." Akaniita mimi stupid. Na jana alikataa hajatukana mtu. Shenzi sana ye. Mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi watu wa Nyeri. Watu wa Nyeri, mimi nataka kuambia nyinyi hivi. Msidanganywe. Mimi ndio najua William Samoei Ruto kutoka kwa YK 92. Na kwa nini alichukua Rigathi? Waluhya wanasema hivi, Rigathi iko kotini, kesi moja ameshtakiwa ni kuiba shilingi milioni 100 kutoka kwa county government ya Bungoma, kutoka Bungoma, kaunti ya Waluhya. Yeye alienda akaiba pesa, yeye aliiba pesa ya Waluhya. Na nyinyi msimame, unasikia? Na watu wa Nyeri, watu wa Nyeri, watu wa Nyeri, mulileta uhuru wa nchi hii, vijana wa sasa hawajui.
Mlikufa kwa haki, na mimi husimama kwa haki. Mimi ukiwa mtu usio wa haki huwezi kuwa na mimi. Mwaka wa 2014 niliambia Wakenya vile navyojua huyu kijana hatakuwa President of the Republic of Kenya. Na wakati umefika, wakati umefika, macho yenu ifunguke. Mtu yeyote iko kwa tikiti ya UDA ni mwizi, msimchague, msimchague, msichague mtu wa U. Shenzi sana, shenzi sana. Siku hiyo mwamuke mapema, mchague Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Mungu awasaidie.
Asante. Asante. Asante sana Nyeri oye! Wacha nimwalike Daktari Mukhisa Kituyi kwa dakika kidogo. Subiri, wacha anakuja.
Samoei Ruto.